Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati wa muda wangu wa Hot Chamber. Hupo poa kabisa na niko good, nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena na ni siku nyingine, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo hauyafahamu. Basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na yule official PCK ama Patrick ama future husband. Najua nikisema future husband wengi mtakuwa mkinielewa kwa sababu mlikuwa mnafahamu kabisa kipindi kile ile skendo ya Wema Sepetu pamoja na huyu bwana ilivyokuwa inavuma vuma, walivyokuwa na romantika romantika kwenye social medias wakiwa hadharani na vitu kama hivyo vikawa vinaonekana. So ikazua gumzo mpaka Wema kwenda kufungiwa kufanya filamu na bodi ya filamu, mpaka Wema kwenda kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Sasa bana, ilifikia kipindi huyu jamaa akasema kwamba ameoa, akamtambulisha mke wake na vitu kama hivyo, lakini ikaja ikatokea sintofahamu kubwa pale alipokuja kuomba msamaha. Anyway, ngoja nikupeleke kwenye story then nitakukumbusha jinsi zilivyokuwa hizo skenda. Kwenye mtandao wa kijamii bana wa Instagram, kwenye Instagram page yake huyu official PCK ama Patrick ama future husband wa Wema, alikuwa anafahamika kwa jina maarufu hivyo, aliposti video fulani hivi akiwa nyumbani kwake, anakuandika kwamba I say nimekuta nyoka kaingia chumbani kwangu na hata sijui katokea wapi, but uchawi wa hivi kwangu haunaga nafasi. Pia aliyefanya hivi namwambia akirudi Singida akasome upya. Sasa sielewi ni nani aliyemwambia hivi kutokana na ile picha, I mean ile video imemuonesha kama nyoka fulani hivi akiwa anapita pale, yani ni nyoka, unajua nyoka kapita, yani ni nyoka yupo kwenye tairi. Sasa haieleweki kaingiaje ingiaje, yeye mwenyewe anasema haieleweki kaingiaje, na kama unavyojua nyoka kuingia ndani ni mtihani mkubwa sana, lakini kwake ikatokea kitu kama hicho na vitu kama hivyo. So amesema kama ni imetokea issue kama hiyo basi kwake haina nafasi, na akirudi Singida sio na nini na mambo kama hayo. So watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakasema bana, huenda ni Wema Sepetu ndo kafanya hivyo kutokana na ukaribu walokuwa na hao watu kipindi kile. Watu wengi, kila mtu kafunguka yake, unajua. So PCK anadaiwa kutumiwa nyoka chumbani kwake. Watu wanahisi na kumtuhumu Wema Sepetu kuwa ndio mchawi. Ehe, hivyo yani kwamba ndio mchawi ndiye anayemtumia vitu kama hivyo kutokana na zile skendo za hapa na pale. Huyu bwana alimharibia Wema kwa kiasi fulani hivi, kwa jinsi kama ulifuatilia zile habari na yani ni kwamba yani kama alimharibia kwa kiasi fulani, na ndio maana labda huenda watu wakasema Wema kama kulipiza kisasi kwa jinsi hivyo kumtumia nyoka mtu ndani kwake. Unajua ukiwa na madirisha ya vioo, ukiwa na tairi nyoka ni ngumu sana kuingia ndani. Sasa inakuwaje na vitu kama hivi na vitu kama hivi, unajua. So kumekuwa na sintofahamu kwenye page yake, lakini kwa wadau pia walio comment na kuona hii habari. Sasa sielewi ilikuwaje mpaka ikatokea vitu kama hivyo, lakini nitakuachia muda hapo wa kudrop comment yako na vitu kama hivyo. So ngoja niendelee kwa kusema kuwa kama unakumbuka kipindi cha awali Wema Sepetu alikuwa na hiyo scandal yeye pamoja na future husband huyo, skendo zikatokea na hivi na vile ikasovika, lakini muda si mrefu sana kupita, I mean yani miezi michache iliyopita Wema alifunguliwa, yani kesi yake iliisha na kufunguliwa na bodi ya filamu kuendelea kufanya filamu na kufanya matangazo, maana alizuiwa kabisa kuposti kila kitu kutokana na zile skendo, lakini akafunguliwa na kuendelea na shughuli zake kama kawaida, unajua. Sasa bana ikatokea watu wakawa wanasema kwa nini amesamehewa sijui nini na nini, lakini vile vile kuna skendo ambayo inamhusisha Wema na Diana Kimari hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inazuka na imezua gumzo sana sana na kusema kwa nini Wema amekuwa hivi. Ilivyoisha ile skendo ya future husband, tukajua Wema atapoa kwa sababu tayari sasa hivi ameshafungua na duka lake sijui na nini, watu wakajua atapoa, lakini sasa hivi amerudi kwenye mambo ya usagaji na vitu kama hivyo. So kumekuwa na sintofahamu kubwa, I don't know, asielewi imekuwaje, ila watu wengi sana walimshutumu Wema na official PCK pamoja na yeye na Diana Kimari na vitu kama hivyo, kuonekana yeye ni limbukeni, kuonekana yeye na vitu kama hivyo, yani viliendelea kwenye social medias na mambo kadha wa kadha. Lakini leo hii bana, kutokana na skendo hiyo hapa kwenye Instagram ya page ya official PCK, kutokana na hiyo picha na hiyo video, watu wamemshutumu Wema Sepetu kwamba ndo kafanya hivi. Sasa wewe, je, ni nini maoni yako na je, ni nini mtazamo wako juu ya hilo? Unadhani ni kweli hii issue imetokea?
Ni kweli Wema ndo kafanya hivyo au ni vipi? Basi nakuachia muda wa kudrop comment yako na like pia, lakini vile vile kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu kila muda na kila wakati. Nitakutumia kwa video ka clip ambapo amekaposti official PCK kwenye Instagram page yake ikionyesha nyoka alivyoingia ndani na kukuonyesha hiyo caption jinsi alivyoandika, then wewe utatoa maoni yako na isije ni kweli amefanyiwa kitu kama hicho au ni mazingaombwe yamefanyika au ni vipi. Shout out kwako Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.